Kama kuna wanafunzi walitoka shule za kibinafsi ambao wameandikishwa katika shule za umma na shule zile walisomea za kibinafsi zimefungwa, hawa wanafunzi ambao wanafanya mtihani wataandikishwa katika hizo shule ambazo wanasomea za umma saa hizi, na majina yao kama hayajafika Nairobi yanafaa kuwa yamefika, kama hayajafika yafike katika kitengo cha kufanyisha mitihani Kenya National Examination Council, ndio tupange vile wataletewa makaratasi yao na mitihani hapa. Wale ambao kwa namna moja ama nyingine ya ufukara na njia ya kupoteza ajira, yawezekana watoto walikuja kusomea shule za umma kama hii, lakini shule zile za kibinafsi wanasomea bado zipo, ni vile uwezo wa kulipa umekosa. Wale wanafunzi watasomea shule za umma ndio, lakini siku ya mtihani watarudi katika shule ile ya kibinafsi wafanyie mtihani huko kama shule haijafungwa, kwa sababu shule kama ile imeandikishwa kama examination center, ni kitengo cha kufanyia mitihani rasmi. Kwa hivyo yatafanyika.
In sub counties tano, na kila sub county kwa primary schools ilipata tuliwapatia 15 primary schools 70 desks each, nayo tukawapatia shule za upili also around 17 kwa kila sub county. So sasa ndio tunapeleka peleka kwa mashule. We are almost done in delivering them to schools.
Wanafunzi wetu wamekaa darasani wakisoma kwa raha zaidi kuliko hapo mwanzoni. Hatukuwa na madawati mengi, yalikuwa yamevunjika, kwa tunayatengeneza, lakini kwa ile madawati 70 ambayo tumepata, wanafunzi wengi wameweza kukaa madawatini na kusoma vizuri. Kwa hivyo shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Elimu na wanafunzi wetu wale wamekaa pale darasani. Ziko nafasi, ni ile social distance, lakini in case of kutanyesha tunaweza wapeleka madarasani na wakasoma vizuri. Kila darasa iko na ndoo na sabuni ambapo kila mwanafunzi kabla hajaingia darasani anaweza kuosha mkono ili kufuata sheria kulingana na hali iliyoko nchini mwetu saa hizi.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.